Tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele ibonyeze. Asante sana.
Yes, yo, what is good? Inakuwaje Bongo Tanzania? Karibu tena kwenye channel yako pendwa ya Africa TV. Ebana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. Ladies and gentlemen, ebana, leo ni siku nyingine, ni beautiful day. Ebana, ni siku nzuri sana kwa mashabiki wa Diamond Platnumz. Wengi tunavyojua hivi sasa Diamond Platnumz ndiyo msanii namba 1 Tanzania na barani Afrika kwa ujumla, na duniani tunaweza tukajivunia kuwa Diamond Platnumz ndio msanii mkubwa. Diamond Platnumz ndio msanii mkubwa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ebana, let me know kwamba wengi tunajua hivi sasa Diamond Platnumz yupo nchini Marekani, na tunavyojua hivi sasa Diamond Platnumz ameenda nchini Marekani kwa ajili ya kukamilisha albamu yake ile ambayo anaipromote kila siku kwenye mitandao ya kijamii na kuita ni albamu kubwa na ni albamu ya dunia. Wengi wetu tunajua kwamba Diamond Platnumz kwa hivi sasa yupo nchini Marekani, na nimekuwa nikikuletea taarifa na nimekuwa nikikuletea mwendelezo huu wa kile ambacho kinaendelea kule nchini Marekani. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili kuendelea kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa yetu. Bwana, twende kwenye issue yetu ya msingi, issue ambayo taarifa ambayo nilikuandalia kukuletea hii leo. Bwana, wengi tunavyojua hivi sasa Diamond Platnumz hii leo zimeonekana picha zikitrend kwenye mitandao ya kijamii kwenye Instagram ya Diamond Platnumz page yake ile, tumeona kwamba ameposti picha akiwa na msanii mkubwa sana Marekani, akiwa na msanii nguli na ni msanii mkubwa sana Marekani, na ni msanii si mwingine anakwenda kwa majina ya Snoop Dogg, wengi tunavyojua hivyo. Bwana, Snoop Dogg sasa hivi ni msanii mkubwa sana Marekani na ni msanii wa hip hop, wengi tunavyojua hivyo. Bwana, Snoop Dogg ameonekana akiwa na Simba aka Diamond Platnumz. Snoop Dogg amekutana na Simba. Kiukweli ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwa sisi wa Tanzania na Waafrika tunajivunia. Bwana, ni kitu kikubwa sana. Diamond Platnumz amezidi kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania na amezidi kulibeba taifa la Tanzania kwenye mabega yake, na pia amezidi kuibeba Afrika kwenye mabega yake. Bwana, tumeona utembeleaji wa Diamond Platnumz kwenda nchini Marekani umekuwa na mafanikio makubwa sana. Kwa nini nakwambia kwa mafanikio makubwa sana? Wiki chache zilizopita tumeona Diamond Platnumz alikuwa na msanii mkubwa sana wa hip hop, na huyu si mwingine ni Busta Rhymes. Na Busta Rhymes alichukua time yake na kumpa shout out Diamond Platnumz na kumvisha crown na kumpa ufalme wa Afrika, kwamba kumuita Diamond Platnumz ni Michael Jackson wa Afrika. Kiukweli ni kitu ambacho sisi wa Tanzania na sisi wa Afrika tunajivunia kwa kuambiwa vile Diamond Platnumz. Kiukweli ametufarijisha sana na kiukweli amezidi kutupa heshima huko nchini Marekani. Kiukweli ni kitu ambacho sisi kama Waafrika na Watanzania tunajivunia kuwa na Diamond Platnumz. Na tuliona safari ya Diamond Platnumz haikuishia tu kwa Busta Rhymes, tuliona ilienda kwa msanii mwingine ambaye kwa majina anakwenda Wiz Khalifa. Bwana, Wiz Khalifa ni msanii mkubwa sana nchini Marekani na ni msanii wa hip hop. Kiukweli tuliona wakiwa studio na Diamond Platnumz, wakiwa wanafanya ngoma, wakiwa wanajirekodi. Kiukweli ni kitu ambacho sisi kama Africa TV na sisi kama Waafrika tunajivunia kuwa na Diamond Platnumz. Ni kitu kikubwa sana. Diamond Platnumz amezidi kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania nchini Marekani. Bwana, ni kitu kikubwa sana. Tuliona tu haikuishia hapo, pia Diamond Platnumz alikutana na meneja wa Kanye West bwana. Ni kitu ambacho kiukweli ni kitu ambacho kimetufariji sana. Bwana, Diamond Platnumz amezidi kulipeperusha vizuri bendera ya Tanzania nchini Marekani na kuiwakilisha vizuri Afrika nchini Marekani. Kiukweli ni kitu ambacho sisi kama Waafrika tunajivunia kuwa na Diamond Platnumz. Amezidi kuonyesha ukubwa wake nje ya mipaka ya Tanzania, yani nikimaanisha Marekani na nje ya mipaka ya Afrika, tunaizungumzia Marekani. Kiukweli Diamond Platnumz amezidi kuwakilisha vizuri sana. Bwana, picha ambazo zimeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha Diamond Platnumz akiwa na Snoop Dogg wakiwa kwenye studio za Snoop Dogg. Kiukweli ni kitu ambacho sisi kama Africa TV, sisi kama Watanzania, sisi kama Waafrika tunajifariji kuwa na Diamond Platnumz. Ni kiukweli ni kitu ambacho ni kitu kikubwa sana na ni historia Diamond Platnumz ameiweka hii. Imagine wasanii wakubwa kama Davido, kama Wizkid hawajawahi kuonana na Snoop Dogg. Bwana Diamond Platnumz from nowhere ametokea. Bwana kiukweli nyota yake inazidi kung'aa. Kiukweli ni kitu ambacho kikubwa sana, sisi kama Waafrika tunajivunia. Bwana moja kwa moja tunaweza tukasema Diamond Platnumz ana rekodi au anafanya ngoma na Snoop Dogg. Bwana Snoop Dogg ambaye namzungumzia hapa ni Snoop Dogg yule wa Wiggle Wiggle, wengi tunamjua hivyo. Ni nyimbo ambayo ilitrend sana na nyimbo ambayo ilikuwa kubwa sana na ni nyimbo ambayo ilikuwa hit. Ikumbukwe tu Snoop Dogg alishirikishwa kwenye ile nyimbo na Jason Derulo. Bwana Snoop Dogg ana nyimbo nyingi sana kali na ni msanii wa hip hop huyu. Kiukweli ni msanii ambaye yuko real sana. Kiukweli Diamond Platnumz ameweka historia kubwa sana huko nchini Marekani. Na bwana Diamond Platnumz, na imagine tu albamu yake sijui itakuwaje huko nchini Marekani, na wasanii ambao mpaka sasa hivi ambao tuna listi yake ambayo kiukweli Diamond Platnumz amefanya nao nyimbo. Tuliona hata juzi nikuletea taarifa ambayo inamhusu Diamond Platnumz, ni mwendelezo tu wa kile ambacho kinaendelea nchini Marekani. Tuliona Diamond Platnumz alikuwa na msanii ambaye msanii yule wa Kiarabu yule wa Kihindi. Kiukweli Diamond Platnumz alikuwa akionekana naye studio wakiwa wanafanya naye ngoma. Kiukweli ni kitu ambacho ni kikubwa sana Diamond Platnumz amezidi kukifanya, na hii leo ameonekana pia akiwa na Snoop Dogg wakiwa studio. Bwana kiukweli kama tunavyojua studio watu wanaenda kufanya nyimbo. Kiukweli ni kitu ambacho ni kikubwa sana Diamond Platnumz amezidi kukionyesha na amezidi kutuonyesha kwamba yeye ni msanii wa namna gani, ni msanii mkubwa na sio msanii ambaye unaweza ukamchukulia poa poa tu ukamlinganisha na wasanii wetu hapa Tanzania. Kiukweli Diamond Platnumz amepiga hatua sana ya kimuziki na amefanikiwa pakubwa sana. Ukiangalia tu kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa, Diamond Platnumz ndio msanii ambaye Tanzania anaongoza kuwa na subscriber wengi kwenye ukurasa wake, kwenye mtandao wake ule wa YouTube. Ukiangalia YouTube, Diamond Platnumz ana subscriber kama milioni 5 hivi. Huwezi kumlinganisha na kina Harmonize ambao wana subscriber kama milioni 2 hivi, wakina Alikiba ana subscriber kama 900,000 hivi. Ni wasanii ambao kiukweli wana compete naye, wanashindana na Diamond Platnumz, lakini kiukweli tuweke ukando, tuweke utimu pembeni, tuseme ukweli tu kwamba Diamond Platnumz ndio msanii mkubwa Tanzania. Kubali ukatae, Diamond Platnumz ndio msanii mkubwa Tanzania. Tunaona sasa hivi ameenda kukutana na wasanii wakubwa wenzake nchini Marekani. Nikimzungumzia Busta Rhymes, unajua mwenyewe Balala Busta Rhymes ni msanii mkubwa sana Marekani, na mpaka kukubali kumuita Diamond Platnumz ndiye Michael Jackson wa Afrika. Kiukweli ni kitu ambacho sisi kama Waafrika na sisi kama Watanzania tunajivunia kuwa na Diamond Platnumz kwa yale yote anayoyafanya. Na hata nikasema pia msanii mwingine ambaye ni mkubwa sana wa kule Marekani aliyekutana na Diamond Platnumz ni Snoop Dogg, ambao ndo story ambayo nimeamua kukuletea hii, ndo story ambayo nimeamua kukusogezea. Kiukweli Diamond Platnumz amezidi kuwa headline sana kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, imagine tu Diamond Platnumz kwenye nyimbo, kwenye collab yake hiyo, kwenye albamu yake hiyo nikizungumzia, bwana, kuna vichwa vikubwa vya wa Marekani, wasanii ambao ni hits Marekani. Nikizungumzia Busta Rhymes, nikimzungumzia Wiz Khalifa, nikimzungumzia na Snoop Dogg. Kiukweli Diamond Platnumz amezidi kuwa msanii mkubwa na ameonyesha ukubwa wake kwa kwenda kufanya na wasanii wakubwa wa kule Marekani. Kiukweli Diamond Platnumz amezidi kuwa msanii mkubwa na ni msanii namba 1. Tunaweza tukasema hivyo Afrika na East Africa kwa ujumla. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe tu uchukue time yako kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video yako ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. Usisahau pia kucomment na kulike na kushare. Bwana, thanks for your time. Asante kwa kunisikiliza. Big up yourself. Thanks for